Kikanisa cha kumwabudu Yesu wa Ekaristi muda wote. Kwa hiyo na nyinyi mpande pamoja na sisi. Tunakata utepe sasa ili tuweze kubariki kanisa hii ya Ekaristi Takatifu. Makofi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, wewe ndiye asili ya neema na baraka zote za mbinguni. Tunakuomba kwa utumishi wetu wa kikuhani upende kubariki kikanisa hiki kilichojengwa hasa kwa ajili ya kusali na kumwabudu Yesu katika Ekaristi, ili kila wakati hawa watoto wako watakapokuwa wanafika hapa kusali na kukuabudu waweze kupokea kutoka kwako mwanga, upendo, huruma, baraka na hekima. Na hizi tunu hizi za kimbingu ziweze kuwasaidia na kuwafanya daima wawe hai zaidi na zaidi katika imani, matumaini na mapendo makubwa kwako. Tunamuomba Mungu Roho Mtakatifu aliye Roho wa sala na masifu achochee daima ndani ya mioyo ya kila mmoja wa waamini watakaofika hapa kusali, ili wawe na hamu na juhudi kubwa zaidi ya kufika mahali hapa mara kwa mara, wa kufika hapa mara nyingi kwa nia ya kusali, kuabudu na kumsikiliza Yesu aliye kweli hai katika Ekaristi Takatifu, na hivyo waweze kuinuliwa zaidi katika mambo ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Naomba tukwaya wimbo.
Tayari eh? Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa hili la kumwabudu Yesu katika Ekaristi nalo ni lizuri sana sana tu. Na hapa pia tunampongeza sana Padre Salutaris Mawazo, ndiye alianza wazo hili. Hongera sana Padre Salutaris. Hongera sana Baba Paroko na msaidizi wako, kamati tendaji na waamini wote kwa kumalizia. Na sasa tunafungua rasmi leo. Nawapongeza na kuwashukuru sana. Nilikuwa na wazo na kuangalia huko chini na huko na kule kanisani, nikasema hivi, Mkristo hapa Mashati asipokwenda mbinguni, yani tu atamwambia Mungu amekosa nini huku? Amekosa nini? Ni mapadri, ni groto ya Bikira Maria mahali pa kusali, ni maungamo, ni mahali pa kukaa na Yesu usiku na mchana. Sasa jamani, nikajiuliza tena, hawa watu walio na uchawi huku wakiendelea kuwa nao wataishi? Haya, kama wanao wakautupe hapa. Hao watu ambao bado ni masuria wako kwenye parokia namna hii, yaani wakiitwa na Mwenyezi Mungu usiku au kesho, watakuwa na jibu kwa Yesu kwamba amekosa kitu gani? Haya, sasa msali, kwa sababu hapa kuna kazi. Mnapopata mambo mazuri namna hii, mnapopata mambo mazuri namna hii katika parokia, msipoyachangamkia mbele ya Mungu tutapata taabu sana, tutapata shida sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mnajua haya yote sio kwamba ni Padri Salutaris Mawazo au Alfred au Andrea au kamati tendaji. Ni Mungu anasukuma mioyo, anapenda mambo ya namna hii yawe katika hii parokia yake. Ni Mungu, ni Yesu anasukuma mioyo ya hawa wahudumu wake na parokia yote, watu wenye mapenzi mema wachangie. Sasa isipotumika kwa ajili ya kupata utakatifu, nani atalaumiwa? Ni Mungu au ni sisi? Sisi. Jamani, mimi naomba mtafakari mambo yenu, mambo mazito. Na afadhali ningemwambia Mungu ondoa hii kabisa, naomba umhamishe, hamisha kabisa hii groto ya Bikira Maria, hamisha pia na hii hiki kanisa cha kumwabudia Yesu, naomba uhamishie kule Mtirini. Sisi hatuwezi. Ningemwambia Yesu hivyo, yeye ni Mtirini, mimi ni paroko wa Mtirini, ningeichukua kule, watu wangu wangefurahi sana. Sasa mnang'ang'ania ikae hapa tu, sio? Nikae hapa tu eh. Haya, utakatifu, utakatifu, utakatifu. Yesu si anasikia hiyo sauti. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba Yesu hajafika huku, wakati wa kumleta Yesu hapa sio wengi tu watafika hapa. Kwa vile tuko hapa kwa ujumla, tusali tena kumshukuru Bwana Yesu anayekuja leo kwa upendo wake kwetu sisi wanaparokia hawa. Baba yetu, jina lako ni wako.
Shamua.
Sasa hivi ni mchana mchana sasa hivi.
Ni asubuhi mpaka jioni. Basi nawaomba sana mwe mnapanda huku, wale ambao na matatizo ya miguu, sehemu ya kufanya mazoezi ni huku, mpande taratibu. Wale ambao mna shida ya miguu kwa sababu ya kula mno nyama, basi hizo kazi zitasaidia kuondoa huo ugonjwa. Kama miguu ikiuma, hapo unakumbuka ni afadhali niache manyama ya mbuzi kuliko niume namna hii. Mfanye mazoezi hapa kukaa na Yesu kumwomba uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo.